Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yajri alayhi zamanun wa la yuhitu makan wa huwa ala ma kana qabla khalqi almakan lam yataghayyar amma kana alima ma kana wa ma yakunu qabla an yakun wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-azamatu wal-kibriya wa lahu al-hamdu wal-thanaa wa lahu al-qidam wal-baqa. Subhanahu wa ta'ala idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Rabbi in shi'ta falfada'u madhiqu wa idha shi'ta falmadhiqu fada'u. Yatawalla al-bihara man qad tahammat minka fi kulli janibin la'la'u. Fa idha ma 'alat fadhaka qiyamu wa idha ma raghat fadhaka du'a'u. Fa idha ra'aha jalaluka kharrat haibatan fahiya walbisatu sawa'u. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nimshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mapenzi na taufiki yake amenifikisha Dar es Salaam katika mtaa huu wa Tabata Bima na kuweza pia kupatiwa fursa ya kuzungumza na Waislamu. Kiukweli mashehe wamezungumza, wakataja wasifu, wakatumia jina shehe, lakini yote hayo hayana nafasi kubwa sana katika kuyathibitisha. Lakini kikubwa tu niseme mimi ni ndugu yenu Muislamu kutoka Tanga. Lakini pia kuna jambo jingine ambayo nitoe tahadhari. Kuna watu wanatoka Pemba kuja kupata matibabu Tanga, Mbeya, Iringa, ikiwa na maana sio kila Mpemba anajua kufuga majini, anajua kutibu. Kwa hiyo pia na hilo ni angalizo, ikawa kwamba sasa ametoka Tanga huyu shekhe, ikafikia mahali kwamba kama watu wa Tanga ndo wale, basi kumbe Tanga hapana. Tanga bado itabakia kuwa ina mashehe na mashehe wako kweli. Kwa naomba hilo nalo lieleweke hivyo, sio watu wote wa eneo wanaweza wakawa hivyo. Sasa mkikutana na mmoja ambaye yuko tofauti na wenzake, msimhukumu yeye na mkawahukumu watu wote wa eneo hilo. Ndugu zangu, ni furaha yangu kuwa shekhe wangu amenikaribisha, lakini pia furaha yangu nyingine ni kule kuwa nimeweza kusalimiana na Waislamu kiasi kwamba Waislamu wameniona kwamba huyu ni mgeni wa walimu hapa. Kwa hiyo kuna lolote linaweza likatokea katika pitapita yangu Kariakoo au mitaa mingine, nikakutana na mtu ima katika tatizo au hali ya kawaida, sema ah, huyu shekhe huyu bwana tulimuona mahali fulani. Kwa mimi nasema tu jambo ambalo ni kubwa, ni faida nitaondoka nayo mimi, ni kwamba nimepata wenyeji wengi zaidi, kwa sababu niko mbele huku, nyinyi mko huko mnaniangalia wote. Kwa hiyo tukipishana pale Tabata, nataka kuibiwa alafu na unaniachia, maana yake umekusudia, lakini sio rahisi kwamba huku ni jua. Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu na ninawashukuru ndugu zangu hawa. Ama kwa mujibu wa aya ambayo nimeitaja, labda tu ndio yawe ni mazungumzo yetu machache ambayo tuzungumze na ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuhimiza juu ya kuwa na misimamo, msimamo hususan katika dini, tuwe na jambo moja. Maana ya kuwa na msimamo katika dini ni kwamba sisi wote walillahi alhamdu, Tumekulia katika makuzi ya Kiislamu. Kama kuna watu walisilimu, waweza ukakuta katika msikiti mzima ni watu watano, ni watu sita, lakini tutakuta waliobakia wote wamezaliwa ni Waislamu. Kama wamezaliwa ni Waislamu, wamesoma madrasa majumbani mwao, wana CD za mashehe tokea mimi sijazaliwa. Nafikiri hilo ndilo liko. Kwa hiyo wanajua tarika, kila mmoja anajua mimi niko fungu gani tokea amezaliwa, tokea amekuwa, kwamba mimi ni Muislamu, tena Muislamu wa fungu gani, pasi na kujua sijui shekhe nani, imamu nani ndio ninayemfuata, lakini anajijua tu kwamba mimi ni fungu gani. Kwa hiyo anaweza mtu akajitafsiri mwenyewe akasema mimi ni mtu wa maulidi, na mwingine akasema mimi ni mtu wa suna, ambapo tayari shafahamisha kwamba mtu wa maulidi ni watu wa tarika na mtu wa suna maana yake ni ansari. Na tokea tumezaliwa au tokea hizi ikhtilafu zimeingia hapa, kwa mfano Tanzania, ni miaka mingi kiasi ambacho sio rahisi sana mtu kuweza kubabaika akisikia jambo hili. Ndio maana kuna mwingine anaweza kumuuliza leo mwezi ngapi, mtu atakutafsiria tu, kwa Ansari leo ni mwezi pili, kwa sisi leo ni mwezi mosi. Ukiwa hivyo umefaulu na wala huna haja ya kufungua masikio hapa kusubiria chochote. Ukiwa hivyo umefaulu na hauna haja ya kusema kwamba hapa nitasikia kitu kipya, kwa sababu kumbe tayari unajitambua kwamba hapa kuna ikhtilafu na ikhtilafu ziko hivi. Kwa hiyo wewe mwenyewe tunajua mimi kwa sababu nawakubali Ansari, pengine ima nimesoma na mimi au mwenyewe nimetokea kuwakubali, basi mimi nahesabu leo mwezi 8. Lakini mimi hapana, tokea mashehe wangu na waona wanasoma hivi na hawasimami hapa hivi hivi. Yani hao Ansari utakapokuwa umewakubali ni hivyo, wana aya na hadithi. Na hao mashehe wetu ambao wanapanda humu nao hawapandi hivi hivi, wanapanda na aya na hadithi. Kwa hiyo sasa mimi kama ninawakubali hawa, maana yake mimi niko upande huu. Kwa hiyo ninajua tu kwamba kuna kitu ambacho tayari kimejengeka, tofauti za lazima. Kwa hiyo basi mimi nibakie mahali pangu. Ndio Mwenyezi Mungu asema wale ambao watu hawa watakuwa wamesema Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu, kisha wakawa wamebakia na istiqama, la khaufun alaihim. Basi hofu inaweza ikapatikana katika mambo mengi, hata katika mambo kama haya ya kutekeleza ibada na mambo mengine. Hofu inaweza, sasa mimi nikioga Idi Jumatano wakati watu wote wameoga Idi itakuwaje? Unaweza ukajijengea, sasa mimi nitaonekanaje? Pengine inawezekana wewe umepelekwa katika maeneo watu wengi ni watu wa sampuli hiyo, ukaona mimi peke yangu nikibakia siku swali Idi siku ya Jumanne itakuwaje? Lakini ukiwa wewe umeliingiza katika moyo wako katika msimamo, basi la khaufun alaihim wala hum yahzanun, na wala hawatoweza kuona kwamba huzuni inaweza ikawa hapa ulimwenguni, huzuni ikawa akhera. Kwa hiyo wewe hutohuzunika wewe. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wameweza kuwa na misimamo. Nitoe mfano hai tu, namna ambavyo tunaweza tukachukua nini itikadi kutaka kumuingiza mtu kilazima. Ndugu zetu hawa ambao tunapingana nao, sijaingia katika maudhui na wala sidhani nitaingiaje, lakini ndugu zetu hawa ambao wamesababisha mpaka muda huu wakiambiwa mtu atoka Tanga watu wanahamu watasikia nini, wanaingiza nguvu yao sehemu za jamii kila kwenye mkusanyiko. Sasa hivi mashuleni kule wanaingia kwa nguvu. Kijana wangu mmoja amekwenda shule advance, anafika kule ni mwezi wa Ramadhani, tarehe za mwisho mwisho, mpaka siku ya Idi inafika, wanaambiwa Idi ni kesho. Kwa maana hiyo kesho tuna swali Idi na bajeti yetu ni hii hapa. Wakabakia vijana 53, wao wakasema sisi Idi yetu ni siku inayofuatia. Siku iliyofuatia wakapewa maharage, sijui maharage na ugali usiokobolewa, wakala vile, na huku dawa ndogo ndogo zikawa zinaendelea kuwafuatilia. Kwa hiyo baada ya kuisha mfungo mosi ukaja mfungo tatu kama huu. Yule kijana ananiambia Idi ya mfungo tatu tulibaki watatu, mimi na wenzangu wawili ndio tuliooga Idi ya kuchelewa, waliobakia wote walioga Idi pamoja. Lakini wale waliokuwa na istikama, wala hum yahzanun, hata wakila maharage na dona siku ya Idi, la hum yahzanun. Kwa sababu gani? Wana istikama. Kwa hiyo niombeni ndugu zangu, kwanza, kitu cha kwanza tuweni na msimamo. Hatuna tusichokijua ndugu zangu, nazua, hatuna tusichokijua. Kuna mtu kweli mpaka leo hii hajielewi kwenye mambo ya dini yake? Kwa maana hiyo, kama sote tunajua, kwanza tuwe na msimamo, alafu ndipo tuangalie kuna kipi kimejiri. Kwa hiyo kuna mambo haya, Idi kama hivi imekaribia, kuna mambo ya sisi kuhimizana. Khatibu ametuhimiza sana mambo ya kufunga katika mwezi huu, hasa katika siku hizi, lakini pia khatibu ametuhimiza kuchinja.
Ni jambo la msingi mno kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza kwa watu kuchinja, anawaambia la yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Jambo hili la kuchinja, chinjeni, Mungu haitompata damu yake, damu ya mbuzi, ng'ombe mliowachinja, wala nyama, kwamba kuna kiasi fulani cha nyama atalilia ubwabwa na yeye mwenyewe atajisikia raha kwamba bwana Abdullahi amechinja na mimi nimepata nyama hapa nimekulia. Lakini nini? Yanaluhu taqwa minkum, ucha Mungu wenu ndio utakaompata, utamfikia ucha Mungu. Maana yake hawa waliofanya hivi ni wacha Mungu, kwa sababu jambo la kuchinja ni jambo ambalo lina manzila kubwa sana katika Uislamu. Tunaweza kusema ni sababu pia ya kupatikana sisi hapa ulimwenguni, kwa sababu kihistoria tunaambiwa jambo la kuchinja, Nabiullahi Ismail alayhi salamu alikuwa akitaka kuchinjwa. Kama Nabiullahi Ismail ataka kuchinjwa, alafu inafikia mahala anakombolewa kwa hii, na watu wanakuja wanazalikana watu wengi kutokana na Ismail. Hata kipenzi chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Mtume Muhammad kasema arafu ila dhabihi Ismaila nisbatuhu wa muntama. Sasa angechinjwa yule, nasabu yake ingekuwa inakwenda mpaka wapi? Mwenyezi Mungu ashindwi kama ametaka mtume wake kumleta, angemleta kwa baba wengine, lakini amemleta kupitia Ismail. Ndio Ismail alitaka kuchinjwa akakombolewa. Ibada hii ya kuchinja kumbe ina historia kubwa. Dhalik waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kumbe kuna jambo kubwa kabisa hili katika mambo ya Mwenyezi Mungu, katika alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu, katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu, katika asli ya dini ya Mwenyezi Mungu. Tukichinja manake tunaadhimisha hili jambo, linaendelea kutajwa. Kwa nini watu wanachinja? Kwa nini watu wanachinja? Watu wafikie mahala wachinje, kwa sababu Mwenyezi Mungu atapata uchamungu wetu. Na uchamungu wetu sisi Mwenyezi Mungu haumnufaishi chochote, bado tunanufaika wenyewe. Kila alipotutaka tuwe wacha Mungu, alafu hakuna faida anayoipata yeye. Ametufaradhishia funga, akasema la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ni vipindi kama hivi ilikuwa tukikaa tunahimizana mpaka ifikie mahala kama kuna namna yoyote ya kumfahamisha mtu mpaka afahamu umuhimu wa kuchinja, achinje. Lakini kutokana na jamaa wametuingizia kitu kinaitwa mushaghala, wametushughulisha. Yafikia mahali sasa hivi kwamba mwezi bana, ukiandama kuna hivi kuna hivi, vitu vya ambavyo ni vitu tayari vishafahamika hivi. Jambo la kutofautiana matwale ni jambo ambalo maimamu wote, mashehe wote wameafikiana. Kama ni watu wameafikiana hivyo, na sisi tumeelekezwa kwamba wakati inatokea kuna ikhtilafu matwale, wakati wa maeneo fulani yamepatikana, mwezi umepatikana, eneo jingine hukupatikana, basi kila watu wanaweza wakafunga kupitia mwezi wao ulivyoandama na wakafungua kupitia mwezi ambao umeandama. Na haya si mambo ya labda ni madhehebu fulani au ni shekhe fulani, maulama wote wamepatana. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, hakuna utata wala hakuna jambo kumbe la kuumiza kichwa. Ama jambo ambalo limekuwa likiwatatiza watu ni mfano Arafa saumu na Arafa qiyamu. Jambo hili pia limekuwa na utata sana, kwamba mpaka yafikia mahala watu wana hamu ya kusikia kama watasikia kitu kipya, lakini hakuna kitu kipya. Arafa saumu na Arafa ya kiamu hazina mafungamano ya namna yoyote, kwa sababu Arafa ya kiamu ni ibada miongoni mwa ibada za hija, ni nguzo katika nguzo za hija, ambapo haitohesabika kuwa ni hija kama itakuwa kukupatikana Arafa. Ndio maana tunaambiwa nguzo za hija ndio nguzo hizo hizo za umra, kasoro nini? Alwukufu, kwa maana ya kwamba usiposimama Arafa kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu, hija yako hiyo itakuwa haikusihi. Kwa hiyo unaweza ukaandikiwa au ikafungamana kwamba hii ni ibada ya umra, au kama itakuwa kuna na mapungufu mengine, basi utajua namna itakavyokuwa, lakini haitosihi hija pasipo nini? Ukufu bi Arafa. Sasa aya, hadithi, nasi yoyote ya kuifungamanisha kwamba saumu ya Arafa inafungamana na kisimamo cha Arafa haiko. Na ndio maana hata ukiangalia sababu za kuitwa Arafa pale mahala na sababu za kuitwa Arafa ile siku pia utakuja kuta ni tofauti. Inasemwa kwamba Arafa siku ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja, ambayo asili yake Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alilala katika siku ya mwezi 7 kuamkia mwezi 8, akaota kwamba anamchinja mtoto wake. Alivyoota akaona hii haitokuwa ni ndoto, haitokuwa ni ndoto.
Akaanza kuifikiria. Siku ya 8 katika mwezi huu wa Dhulhijja unaitwa Yaumu Tarwiya. Yaumu Tarwiya ina maana nyingi, lakini miongoni mwa maana ni atafakuri. Yaumu tafakkur, ay yufakir, yatafakkar haula arruya. Hadhihi ru'yatu min Allah am ru'yatu min ash-shaytan, hadhihi ru'ya am hadhihi hilmu min al-ahlam, ndoto za kipuuzi za mashaitani au ni ndoto. Alipofika usiku akalala, akaiota tena ndoto ile. Alipoiota akajua kwamba hii ni ndoto ya haki, kuna kitu naelekezwa kufanya hapa. Kwa alipoamka mwezi 9 na ameota vile vile, arafa annahu ruya haki, ndipo akajua kwamba hii ni ndoto ya kweli, ndio akaingia katika kufanya maandalizi kutaka kuitekeleza. Sasa wapi na wapi kwamba kuwe na lazima sasa kwamba Arafa ni kitu kimoja, kumbe hata maana na zile asili tofauti. Ama Arafa makani, pale mahali yasemwa kwamba baada ya Nabii Adam alayhi salam kushushwa kutoka mbinguni, yeye Nabii Hawa hawakuteremshwa sehemu moja. Kwa hiyo waliteremshwa sehemu mbalimbali, Iraki inasemekana na India. Lakini baada ya kutembea kwa muda mrefu walikuja wakakutana katika eneo liitwalo Arafa, na huyu akamjua huyu ndiye na huyu akamjua huyu ndiye, ikawa ni Arafa. Kwa hiyo asili ya mahala kuitwa Arafa ni hiyo. Kwa hiyo kila tunavyozunguka kutafuta maana ya Arafa saumu, maana ya Arafa siku, hatukuti kwamba kuna relation, hatukuti kwamba kuna muunganiko ambao unatupeleka wazi wazi kwamba lazima vitu viwili hivi ni kitu kimoja, na hivyo sasa vikifanywa lazima vifanywe pamoja. Lakini tunachokitambua sisi ni kwamba ukiingia kwamba saumu ya Arafa ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Ndio maana nikarudi kule kwamba ni lazima kwanza tuwe tunatambua, na kila mmoja anajitambua. Si tunajitambua mwezi unaandama vipi, unathibitishwa vipi? Tukishakuwa tumetambua hivyo, basi siku ya kwanza Mwenyezi Mungu amesemaje? Walayalin ashir, siku ziko 10. Kwa kama siku ziko 10, je, wewe una yakini leo ni siku ya ngapi katika mwezi huu wa Dhulhijja? Ukiwa na yakini kuwa leo ni siku ya 5, zihesabu mpaka zifike 10. Alafu kila moja ifanyie ile kazi yake ulioambiwa, ambayo siku ya 9 unatakiwa kufunga mahala popote ulipo. Siku zipo 10. Kwa hiyo wewe hesabu leo ni siku ya ngapi. Kwa hiyo lakini hautoweza kufikia kwenye manufaa haya ni mpaka uwe sasa unajua kwamba mimi leo ni mwezi 5 kwa sababu mwezi wetu uliandama siku fulani. Leo ni mwezi fulani kwa sababu fulani. Na sababu ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ametuongoza, fa in ghumma alaikum. Hatufosi kwamba umeandama Tanzania wala haukuandama, lakini fa in ghumma alaikum, katika mwezi huu ambao ndio tuko nao, unasema labda true story, katika mwezi ambao tuko nao, Mufti yuko Tanga katika hadhara ile ambayo imefanyika hivi karibuni, saa 7 amepishwa kutoa hutuba ya mwisho pamoja na kufunga hadhara. Ametoa tamko kwamba jamani, sisi tumefanya mawasiliano na ndugu zetu kutoka Komoro, ndugu zetu walioko Zanzibar, ndugu zetu waliokuwepo Kenya, lakini hawakutupa taarifa nzuri kuhusu mwezi, na hapa kwetu hatuna taarifa yote kuhusu mwezi. Kwa hiyo tunakamilisha. Sisi ni Waislamu wa vipi ambao hapo pia bado tutakuwa tutatizika? Sasa wewe sema hapana, mimi hapa Tabata Segerea nimeuona, yuko mtu alithibitisha hilo? Hapana, kuna watu wawili kule Magomeni waliuona, yuko mtu alithibitisha? Hasa kitu gani kitakuwa kinatubabaisha? Ni kukosa istikama sasa itakuwa. Lakini kama msimamo tuko nao, maana yake sehemu kama hii hatuyumbi, bali tuwe katika msimamo. Ndugu zangu, hiyo ndio Arafa na hilo ndio tunavyotakiwa kufanya, kwamba tufunge kwa kuhesabu tarehe mpaka itakapofika tarehe 9. Na hata wao kule Maka watasimama baada ya kuhesabu siku mpaka itakapofika siku ya 9. Gogoro lipo tu kwamba wao wamehesabu kuanzia lini, sisi tumehesabu kuanzia lini. Sehemu hii ndio sehemu ambayo inatengenezewa utata wa lazima, lakini hakuna utata. Kwa ndugu zangu, ninachokiomba tu tumuombe Mwenyezi Mungu atupe msimamo.
Amin.
Hapa tulipo hatukukosea wala hatukupotea. Mashehe wana dalili na ndio maana wakatusimamisha katika misimamo tuliokuwa nayo. Ni sisi wenyewe tuamue kwamba tunataka kujirudisha sehemu fulani au tunataka kubaki hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia jambo la msimamo ni muhimu, ni kubakia kiasi kwamba hata itokee umebaki wewe peke yako. Hata itokee. Mtume siku moja alikuwa anazungumza kuhusiana na nani, katika hadithi iliyosimuliwa Na moja katika maswahaba wake akisema kwamba tulikuwa na Mtume sallam katika sehemu, kisha watu wakawa wanamuuliza Mtume khairi, mimi nikawa namuuliza shari, makhafatan an yusiban, yani watu wanauliza khairi ipi ili watende, lakini yeye akasema mimi nilikuwa namuuliza khairi ili shari ili niijue nipate kuiepuka. Mtume akasema shari alivyouliza yeye alisema, ya Rasulullah, kunna fi jahiliya, tulikuwa katika ujinga sisi. Fajiitana, sasa umetujia wewe, bihadha alhaqi, maana yake ni dini ya Uislamu. Hivi afa min ba'dika asharrun, kitu kama hicho, baada ya kuondoka wewe kuna shari yoyote itatujia? Mtume akasema naam. Akaeleza mwisho yote akasema, duatun fi abwabi jahannam faman ajabahunna adhaquhu fiha, kuna madai ambao wapo katika nini, milango ya Jahannam, atakayewaitikia watamtumbukiza humo, kadhafuhu fiha, watamtumbukiza humo. Sasa madai ambao wapo katika abwabu jahannam wako wengi, wako wengi, kila mmoja kwa staili yake. Lakini mwisho wa yote akauliza, je, madha tusini idha laqitu dhali, nikikutana na hali kama hiyo wanihusia kufanya nini? Akasema ni antakuma maa jamaati nasi wa imamu, yani uwe na kikundi cha watu na yule kiongozi ulazimiane naye. Akasema kaifa idha lam yakun lahum jamaatun wala imam, yani ikatokea watu wameparaganyika mno kiasi kwamba hawana jamaa tena, hawana imamu, hawana kiongozi, na wao wenyewe pia hawana umoja. Mtume akasema antabaki ala haki walau antaadha bi shajaratin, sawa, hatta yalqaka almaut wa anta fiha, yani ufikie mahala ubakie katika haki, lakini haki haipo, hakuna kiongozi, hakuna jamaa, basi ubaki mmoja. Yani hata kama umeushikilia mti mmoja na uko mahala pamoja, uko peke yako wakati huo maana yake, lakini uhakikishe huyumbi mpaka unakufa hali ya kuwa uko katika msimamo huo huo. Na haya ndio maneno ambayo sasa hivi kidogo tunaanza kufeli kwamba mtaani petu hapa palikuwa na watu kama sita tu ambao ni wa upande mwingine. Sasa hivi msikiti ule una watu 200, msikiti wetu una watu 40. Sasa tunaanza kuona kule ndo kwenye haki. Kumbe Mtume huko kashatuhusia kwamba tukija tukikuta tofauti za sampulio tubakie, hata tubakie sisi peke yetu. Ndugu zangu, tubakieni hata tukibakia peke yetu, tupo katika haki. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kuwa ni haki na atuwezeshe kuifuata, atuonyeshe batili kuwa ni batili na atuwezeshe kuifuata. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Shekhe, kama tulivyomsikia.